Nawaomba mshiriki vizuri katika kumsindikiza. Ratiba iliyopangwa inajikita ifuatavyo. Siku ya Ijumaa tarehe 27 mwili utachukuliwa kutoka mochwari kule Lugalo na kuletwa St. Joseph kuanzia saa 3 asubuhi. Kuanzia hapo watu watakuwa wanasali na kutoa heshima za mwisho. Saa 7 ya siku hiyo kutakuwa na misa ya kumwombea marehemu, na watu wataendelea kusali na kutoa heshima za mwisho. Siku inayofuata tarehe 28 mwili utachukuliwa asubuhi saa 12 na kupelekwa Pugu. Kule Pugu watu wataendelea kutoa heshima za mwisho na kusali, na majira ya saa 4 tutaadhimisha misa ya kumwombea na kumwaga. Ninatumaini kwamba wanajimbo mtashiriki ipasavyo, lakini tunapokuwa katika kipindi hiki cha maombolezo, naomba tuzingatie yafuatayo. Kwanza, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya Kardinali Pengo ambaye ameliongoza Jimbo Kuu la Dar es Salaam kutoka mwaka wa 92 mpaka mwaka 2019. Amefanya kazi nzuri na nzito, akachangia sana katika kukua na kuendelea kwa jimbo. Jambo la pili, tuendelee kuliombea jimbo kusudi liweze kuhimili vishindo vya zama zetu na kubaki imara kama taifa la Mungu. Jambo la tatu, tumwombee pumziko la milele. Raha milele umpe Bwana, astarehe kwa amani. Raha milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Simame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.